Protestant.
Protestant. Protestant ni dhehebu. Dini yako Anglican.
Anglican.
Oh.
Hiyo bado ni
Anglican ni dhehebu. Dini yako inaitwaje?
Yaani dhehebu yangu, yaani mimi Mkristo, dini yangu ni Anglican.
Mfano mimi, Anglican si dini.
Ni nini?
Dhehebu.
Ni dhehebu.
Sasa dini yako
Sasa jina sanifu ni gani?
Jina sanifu. Kwani wewe dini yako mzee wangu?
Sio kwa mimi, hiyo kwa nini nimekuja hapa? Unieleze.
Sasa mimi nakwambia Mkristo ni mtu, si dini. Ukiuliza ni Mkristo ni mtu, si dini. Unasikia? Sasa unaona mzee hauna dini.
Nakupata ndugu wangu, hiyo kwa sababu
Unaona nikikupa dini? Unaona nikikupa dini? Unaonaje hauna dini nikupe dini? Hebu mpe wewe maji kidogo nikuonyeshe kitu. Hebu 3:19 Qur'an.
3:19 kitabu cha Qur'an.
Inasemaje?
3:19 kitabu cha Qur'an.
Inasemaje?
Hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu Ni Uislamu.
Ni nini? Kumbe mpe maji. Kumbe Mungu anarejea kwamba dini ya haki inaitwaje?
Uislamu.
Sasa ukisema Kristo au Mkristo haina maana ya dini. Kristo, unaposema neno Kristo, kwanza ni neno la Kilatini, sio neno la Kiswahili, ni neno la Kilatini. Maana Kristo, Kristo. Hata leo hii Ruto ukimwona hapa, kuanzia leo ukimwona akisimama hapa, mwite Kristo. Kristo amepita, umesikia? Kwa sababu gani? Hebu mwalimu nisaidie kitabu kinaitwa Samueli wa pili 2:10.
Samueli
Fungua Biblia.
Samueli wa
Hebu mwalimu nisaidie kufungua ile kidogo alafu.
Samueli wa pili.
Samueli wa pili.
Nimefika mwalimu ngapi?
Wacha wewe kusaidia kufungua kuonyesha mahali nataka usome. Samueli wa pili 2:10.
Samueli wa pili 2:10.
Inasemaje?
Samueli wa pili
2:10 kwenye tanbihi.
2:10.
Kwenye tanbihi yake inasemaje? Samueli wa kwanza Ni wa kwanza.
Samueli wa kwanza ngapi?
2:10.
2:10.
Namuonyesha somo hapo chini. Soma, inasemaje?
Inasema hivi. Neno hili Masihi, Neno hili Masihi,
Rudia tena. Yaani unaposikia neno hili Masihi,
kwa Kiebrania,
kwa Kiebrania unaposikia Masihi ni lugha ya Kiebrania.
Maana yake Ni mtiwa mafuta.
Maana ya Masihi ni nini? Kwanza ni mtiwa mafuta, au
au mwenye kuwekwa
wakfu kufanyaje?
Kwa kutiwa mafuta awe mfalme,
ili Kumbe ili awe mfalme, au au awe kuhani, au nabii yeyote, ili awe nabii.
au mfalme, mfalme, au kuhani, au nabii, Au nabii.
Maliza.
Kwa Kiyunani, kwa Kiyunani ni Kristo.
Kwa Kiyunani, kwa Kiyunani Oh, kumbe neno hili Masihi kwa Kiebrania, kwa Kiyunani ni Kristo. Sasa maana yake ni mpakwa mafuta au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta, ili cha kwanza awe nabii, awe mfalme au kuhani. Umenipata mzee wangu eh? Utumie maiki. Umenipata eh?
Nimekupata kabisa.
Kwa hivyo haina maana ya dini.
Hapo nimekupata kabisa.
Unaonaje nikikupa dini?
Nimekupata, nimekuelewa.
Unaonaje pia Muislamu mzee wangu?
Mimi bado ni Mkristo tu.
Eh?
Mimi ni Mkristo.
Wewe bado ni Mkristo tu.
Kabisa kabisa kabisa.
Kwa hivyo hutaki kuwa Muislamu.
Sio kwamba sitaki kuwa Muislamu.
Unaonaje pia Muislamu?
Kuwa Muislamu ni kitu kizuri, lakini nimeshaamua nimeamua mara moja ya kwamba mimi ni Mkristo.
Sasa mzee wangu Mkristo ni mtu. Bado hauna
Akiwa ni mtu, Yesu pia ni mtu, alizaliwa na binadamu. Yeye pia ni mtu.
Kumbe Yesu pia ni mtu, alizaliwa na mwanadamu. Kwa hiyo nimeridhika na swali lako.
Nimeridhika, asante.
Kesho utarudi.
Kesho bado kuna siku nitakuja tu.
Kesho utakuja.
Bado nina mengi nitauliza wewe kesho.
Kesho eh?
Kesho.
Sawa, inshallah.
Hata mimi pia nitapata kesho.
Kesho sisi
Naenda kufanya zingine, maswali zingine nitakuja nazo kesho.
Nenda fanya research vizuri.
Unaenda kufanya research utafiti.
Hata ikiwezekana usije peke yako.
Asante.
Unaona ule mchungaji wako ule, unamwambia sitaki niende nikufe peke yangu.
Tuandamane na wewe pamoja.
Tuandamane na wewe pamoja.
Asante.
Sasa mzee wangu kesho, kwa sababu muda pia umetupa kisogo, tunakuomba uje kesho mapema, uulize maswali yako ujibiwe.
Asante. Aha. Huyu ni rafiki wangu sana, mtu wenu huyu.
Oh.
Abu Mansur huyu.
Haya, sawa.
Ananisumbua na maswali sana, lakini ananifundisha.
Oh, sawa.
Kwa hayo yote Mungu akubariki sana.
Haya, asante.
Amina.
Haya. Kwa hivyo.